Kitu muhimu ambayo tunasema ni kuuliza wenzetu, especially wenzangu kutoka Bumula, yale mnafanya, jameni, nawaomba kwa heshima, kwa heshima kubwa sana, yale mmefanya sio mazuri. Kuchukua wimbo ya kuimbia mtoto akitoka jandoni kwa mtu kama spika na baba yake na family mzima ya Dominic Wetang'ula, hiyo sio heshima. Nataka Bumula mtumishe heshima. My brother Mheshimiwa Wamboka, na unajua wewe na mimi tuko kwa parliament football team, tunapendana sana. Rudisha chini mioto. Wewe hutaki kuwa president, hutaki kuwa speaker, hutaki kuwa governor, wewe unataka kuwa MP kama mimi. Sasa unaenda kwa Wetang'ula wa nini? Wewe wacha Wetang'ula aendelee na kazi yake. Kama una kura na unakataa kumpa, wewe weka kura yako, lakini kwa heshima usimtukane, kwa maana hiyo ita divide sisi. Sisi tunakupenda wewe, sisi tunapenda Wetang'ula. We want to keep you as our brothers and we don't want anyone kukosea mwingine heshima. Kwa wale watoto wetu ambao waliimba hiyo wimbo kule Bumula, mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Spika Wetang'ula na baba yake Dominic Wetang'ula, samea hao vijana, kwa maana hawajui yale ambayo wanafanya. Hiyo ni wimbo mbaya sana kuimbia mtu aliyetahiri na ambaye yuko kwa position. Hiyo ni wimbo ya kudunisha, na wimbo inaweza letea laana kwa wale wenye wameimba. Bila msamaha kwa Wetang'ula, hawa watoto wanaweza pata laana. Na ndio tunauliza Wetang'ula, especially Mzee Dominic, samea hawa watoto ili hawa watoto waendelee na maisha yao. Siku ingine watakuja kuwa spika kama wewe, na lazima tuwe na nafasi ya kuwasamehe. Finally, nataka kuuliza the National Integration Commission na vitengo yoyote ya serikali, yeyote ambaye anachochea Mkenya kuingilia mwingine na kupiga mwingine, awekwe ndani, aandike statement na ajibu yale ambaye anafanya, yale ambaye anafanya yeye mwenyewe ajibu, na yale ambayo tuko hapa na wazee wote kutoka vitengo yote Tongaren constituency, wamama wako hapa, na sisi tulisema ya kwamba wazee wa Bumula kama hawaongei, tuna wazee wengine ambao wataongea, kwa maana watoto wa Bumula ni pia watoto wetu. Asanteni sana, Mungu awabariki. What happened in Bumula constituency recently, where leaders sang circumcision songs to blackmail and insult the speaker and his father, was wrong. Speaker Moses Wetang'ula was circumcised in the 60s, and that event is held only once in someone's lifetime. It was completely unnecessary to bring Mzee Wetang'ula and his family in these insults of Bumula constituency. The conflict witnessed in 2008 and 2013 started with the speeches which we are seeing in Bumula and in other countries. I want to urge and request my brother, Jack Wamboka, who is my very, very close friend, to learn to address his challenges and issues from a courteous way, from a respectful way, through networking, advocacy and lobbying. The road that my brother Wamboka you have taken is wrong. By insulting leaders, you are destroying yourself and even your family, because you are inviting a curse to the good family that have struggled for many years to build themselves. In Bumula, whoever sang that song against the Wetang'ula's family, I want to join the elders of Tongaren who are all here to say, Mheshimiwa Speaker and Mzee Dominic Wetang'ula, forgive them. Because without forgiveness, we are not going to go anywhere. Those are young people who may not have known our traditions and where our future is lying. And those who are involved in that, it is just our responsibility as mature citizens of this country to urge for forgiveness. Bumula, as you all know, is where we all migrated. 80% of the people living in Bungoma came from Bumula, what is now Bumula constituency. The people of Bumula, and especially the elders of Bumula, we want to ask you to take charge of your responsibilities as elders.
If Bumula as a constituency derails and goes down, the entire Bungoma will lose its values and lifestyle. We shall lose our culture. Bumula is where we moved to come to the constituencies where we are staying. And we expect everyone, every leader in Bumula, elders, leaders, government officers, elected leaders, to teach their generations issues of respect and courtesy. Kama mtu ni rika ya baba yako, muite baba. Kama ni rika ya mama yako, muite mama. Na tupunguze mambo ya kuabuse leaders. And so, because of this, mimi nataka kuuliza the National Integration Commission to start doing its work. Msikubali mtu yoyote agawanye Kenya kwa sababu ya siasa. Please, the National Integration Commission na vitengo yoyote ya polisi na usimamizi wa serikali iingilie, ijue wanasiasa ambao wameanza uchochezi, na wengi tunawajua, and we've not seen any action being taken against them. Please do your work. In parliament, we've had so many people lose their positions in parliament. Ndindi Nyoro, with me, Ndindi Nyoro was the chairman of the budget committee. He was sacked. Omwami Pukose, the MP for Endebess, was the chairman of the health committee. He was removed. They have never abused anyone. My brother Wamboka, don't abuse anyone because you have been removed from the committee. Life will not end because you have been removed from any committee. Life will continue. So don't abuse anyone. Just be like other leaders. In parliament, 60% of the chairmen were removed. We didn't see anyone abuse anybody. So don't make the issues of parliament a matter of life and death. Na kwa hivyo, sisi tunataka le hivyo tukae pamoja kama Wakenya. My brother from Trans Nzoia, Natembeya, you are now a governor. You are in position where you can even assume senior leadership of this country. Preach cohesiveness, preach peace. Don't call people names. Don't shout at your other competitors. Look at competition as something that can take you to leadership. But competition is not enmity. Do not divide Bungoma and Trans Nzoia. Do not divide the Luhya nation. Do not divide us. Use the language that can unite us. Na hiyo ndio nimekuja kumwambia siku ya leo. Na kwa hivyo
Tunakashifu sana matamshi kama hayo kabisa kabisa kwa mzee Dominic na spika wetu, kuwaimbia nyimbo zile ambazo hazitakikani, nyimbo ambazo zinapeleka watoto huko kwenye kutoka jandoni kuja kutahirishwa, alafu na wanawaimbia nyimbo kama hizo. Sisi tunasema hiyo haitakikani. Tunawaambia kwamba wasirudie tena. Lakini kwa mzee na spika wetu tunawaambia kwamba tafadhali sana wasamehe, kwa sababu hatujui ni nini kiliwafanya waende wafanye mambo kama hayo. Nasema kwamba wasamehe, na sisi tutaendelea polepole, tuwaambie kwamba mienendo kama hiyo sisi kama constituency hii hatutakubali. Kutokubali kwetu haimaanishi kwamba tunaenda kuwatafuta tufanye nini, hapana. Tunataka tu tuwashauri, tuwazungumzie, wawe vijana wazuri na constituency yetu iendelee, Bungoma yetu iendelee mbele. Asante.
Nataka niulize watoto wetu kutoka Tongaren, hata kutoka Bungoma mzima, tafadhali, tafadhali muwe na heshima. Ni aibu sana kuona watoto wetu wakizungumza mambo ya speaker. Speaker is a very senior person. He should be respected in the whole of Bungoma and the whole of Kenya.
Hasa vile tunaelekea wakati wa kura, tunaomba vijana wetu wa Bungoma County wasitembee tu na upepo, wakuwe na heshima na wapime yale maneno yote ambayo wanaongea. Tunashutumu kile kitendo ambacho kilitokea kule Bumula ambako mheshimiwa wetu senator, Speaker of the National Assembly, waliongea mambo mabaya sana. Katika kimila ya Kiafrika, hasa sisi Waluhya, ule wimbo wa kutahiri wanaimbia yule ambaye hajatahiri. Na tunaomba tu mheshimiwa na baba yake Dominic wawasamehe hao watoto ama wale wabunge ambao waliongoza watoto, sijui waliwapea nini, wakaimba ule wimbo. Na huo ni wimbo utakatifu katika mila zetu. Tunaomba tu wanasiasa hao ambao wana aspire either to be the MP, to be the senator, Wakati unapoongea kuwa na heshima ya hali ya juu. Usichochee vijana kwa sababu ya culture, usichochee vijana kwa sababu ya matamshi. Wewe uza sera zako, na najua wananchi wa Tongaren, wananchi wa Bungoma, wananchi wa kila eneo, these nine constituents watakupigia kura kulingana na hekima yako unapouza sera zako.
Tumeamua ya kwamba hapa Tongaren tunataka maendeleo na tunataka heshima kwa viongozi wetu. Yale ambayo tuliona ambayo ilitendeka kule Bumula haikutufurahisha, kwa sababu tuna culture yetu ambayo inahusu mambo kama ya tohara. Hatuwezi kuchukua mambo ya tohara tuende tuimbie viongozi.
Na wajukuu wako ndio wanakuimbia wewe. Hatutaki hivyo. Tunaomba msamaha baba, na ukubali na utusamee. Kwa niaba ya watu wote wa Bungoma, Bukusu Cultural, tunaomba msamaha. Pili, hata wewe kama unataka uongozi na unaonyesha kutusi, hakuna mahali utaenda. Tunaomba heshima irudi kwa heshima. Tunaomba wacha tuheshimiane. Kiongozi aliyechaguliwa na watu ni kiongozi. Wacha tumuheshimu mheshimiwa wetu Spika, afanye kazi yake, atatoka huko na angali anakula na sisi katika maboma zetu, maana ni mtoto wetu. Tusikuje nyuma kuonyesha tabia kama hiyo Wabukusu na Waluhya wetu wa Bungoma. Naomba msamaha, Mheshimiwa Spika, tusamee, na hata nakuomba kabla utakubali, hata usijibu kwa maneno yale yaliyofanyika. Usijibu, waachie na Mungu mwenyewe ajibu. Maana wewe walikuimbia siku moja, saa 11 ama saa 12 ukitoka mtoni. Hawezi kukuimbia saa hii ukiwa katika bunge. Kwa hivyo tunaomba msamaha, na wale watoto nawaomba, ninawaomba, hata wewe utakuwa kiongozi kesho. Na
watoto wetu, mtu ambaye ni umri wa baba yako na mama yako ni mzazi wako, usikubali kupotoshwa kwa ajili ya mambo madogo madogo ambayo unaambiwa na wale ambao unawapenda. Ushauri wangu kwa viongozi wetu ni huu. Ukiwa kiongozi, tafadhali ninawaomba, wacha kupotosha na kuharibu watoto wetu ambao watakuwa hata viongozi wa kesho. Jambo ambalo lilitendeka ni jambo mbaya ambalo halipendezi hata machoni pa Mungu na machoni pa ulimwengu yote. Ushauri wangu kwa viongozi ambao wanatamani kutuongoza na kuiongoza nchi, tafadhali, unaposimama kuongea, ambia wananchi yale mazuri ambayo unawapangia. Usipange watoto wakuja kukosa heshima, maana watoto ambao ni wafuasi wako na wanaleta heshima mbaya, heshima potovu, inaonyesha jinsi wewe mwenyewe ulivyo. Viongozi wetu, ninawaomba, tuwache lugha ya matusi. Viongozi wetu ambao wako kwenye mamlaka, tayari Mungu alikuteua kupitia kwa wananchi kwa njia ya kura. Wewe ni kiongozi. Achana kujisumbua na kujibizana na wale ambao wanatamani kiti chako. Elekeza wananchi kwa njia ya kuwapeleka wajue ya kwamba unawaelekeza vizuri. Unaporudi kuanza kujibizana na yule ambaye anakutega miguu, hakika utapoteza na utaonekana kama yeye, na mwishowe tutakosa kujua ile ustadi wa uongozi ambao uko nao. Nataka nishauri viongozi wetu wote walio juu mamlakani, wakati mwenzako anayetamani kiti chako anaongea mambo yasiyofaa, wewe nawe ongea mambo ya maendeleo, na mwananchi mwenyewe ataangalia katikati yenu wawili na ataweza kuona mwelekeo wa kufuata. Kwa hivyo, spika wetu pamoja na baba wetu Dominic, pole sana, pole kwa yale yaliyotokea, muyastahimili. Sisi tunaomba msamaha kama wananchi. Mimi kwa niaba ya wamama wa Tongaren, tunaomba msamaha, twawaomba muweze kuwasamehe. Spika wetu, yachukulie vizuri.